Kampuni nyingi nchini sasa zinakadiria hasara kutokana na athari za virusi vya korona. Baadhi ya kampuni sasa zinadai kupoteza mamilioni ya pesa kutokana na hatua ya serikali ya kupiga marufuku mikutano ya watu wengi kufuatia kuripotiwa kwa visa vinne vya virusi hivyo humu nchini. Mwanahabari wetu Enoch Sikolia ana taarifa hiyo kwa kina.
Kabla ya kugunduliwa kwa virusi vya korona nchini, Kenya ilikuwa mbioni kuandaa makala ya mwaka huu ya mashindano ya gofu ya Kenya Open. Makala haya yangeandaliwa wiki hii na waandalizi walikuwa na meza ya mate matunda yaliyofaa kuvunwa kutoka kwenye kindumbwendumbwe hicho. Zuhura Odhiambo anaelezea kwamba pindi tu ilitangazwa kwamba virusi vya korona vilikuwa vimepiga hodi nchini, walijua kitumbua chao kilikuwa kimeingia mchanga.
And the coronavirus has gone intensively and is affecting the economy of this country. Heavy enough, the EMAC members, and we've seen the cancellation of various events and conferences has impacted into our members.
Kampuni nyingi zilizohusika katika uendeshaji wa ratiba na mipangilio ya mashindano hayo tayari zilikuwa zimewekeza na zilitaraji kwamba mavuno yangepatikana wiki hii.
Clients have given you LPOs, there's cancellation, you've projectively worked with it, you've taken bank loans, the bank loans have interests, you're supposed to still pay them. We are seeing standard statutory bills.
Haikuchukua muda mrefu kwa serikali kufutilia mbali mikutano mikubwa ya watu, na mikutano mingi tu iliyopangwa kuvutia halaiki ya wageni iliathirika.
So even the effect of, well, I know some of our casual laborers were saying, "I don't even have money for a sanitizer." To them, they're looking at how would I get in the Kadogo economy? What would I buy for 20 shillings for my family to actually eat?
Aidha, biashara nyingi zinaendelea kuathirika, hasa maeneo ya mikutano, burudani na hoteli zikisalia kufungwa. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.